Joy is coming. Only early in the morning.
Alo, si ndio hapa Goba eh?
Shuka sasa nayo, ingia getini kabisa, choma ndani. Shafika. Mtoto Joy, mama la mama, chombo ya fundi.
Dawa ya hizi pizi ni kufeki zaidi ya Mwaisa.
Ehe, na mimi busu wa kinyaki.
God have mercy upon us.
Haya Joy, soma hapo juu, sio hao wanaowachola tatu mpaka jikoni huko nimekuandika wewe.
Joini. Ya, umeniandika mpaka jina Mwaisa.
Naona hii Joy jikoni, jiko la Joy. Unapenda vikoba utafanyia hapa. Nilete na wenzangu, si una majina matatu unacheza? Acha nikupokee kikoba. Kuanzia leo cheza majina sita.
Are very stupid and very foolish.
Mimi ndo maana napenda mtu nimchunguze. Wewe ni wewe, mimi uko sahihi. Mwaisa pesa, Mwaisa malipo.
Narudi mdogo wangu, tulia.
Kama kawa mdogo wangu. Hapa wananiitaga Mwaisa pesa, Mwaisa malipo. Sipendi waniite bosi. Hey, yani wewe ndio unaishi vizuri na mfanyakazi wako. Ah, vijana wangu hao wanajitafuta. Pazuri jamani, pana rangi nzuri. Hiyo floor ya kawaida, bado floor ziko zingine juu. Ha, wow. Relax, pumzika, enjoy. Pau. Najisikia usingizi. Bado sio na haraka mama, mama, si tupo sana hapa. Wewe nichunguze kwanza. Unifahamu vizuri. Ah, mimi nataka usingizi si ujilaze. Ah, mimi sitaki kurashi mambo. Acha kidogo nifuate mambo mengine hapa, niende benki nirudi, alafu tutaongea. Ah, no, ungepumzika kwanza. Kwa harakishi. Ah, uniharakishi boss. Au sio? Basi limeisha hilo. Ameisha. Oh, mwanaume asiyehudumia hawezi gusa huu mwili. Yako wapi? Mdogo wetu kashajilia vyake. Jamani, mtulipe basi tuondoke.
Na wewe nini shida?
Malipo? Malipo alivipi? Alipe bosi kivipi wewe? Ah, wewe si umeingia na fundi hapa, mliomba tuwapunguzie.
Hey, yani we ni fundi kivipi? Yani we ni fundi wa hapa, kumbe ni fundi sio mmiliki. We Mwaisa, amka. Amka. Eh?
Kwani kuna shida? Sasa nawe dogo unachomesha. Sasa fundi bana, hebu lipa tuondoke bana, kwa mstaarabu bana.
Hey, yani we kumbe ni fundi.
Sasa na we mama, shida iko wapi? Kwani fundi sio mtu? Mimi nilikuwa namaanisha baadaye na malengo makubwa na wewe.
Wewe kunielewa. Sasa wewe unamiliki hapa.
Hapa no, nisema nikijenga kama hii. Sasa unaiona ilivyokaa kama hii.
We, dawa yenyewe anatupaga sana pressure. Sasa umri huo unafikiri utakuwa na mjengo wa hivyo.
Chumba cha watoto wetu tunakiwekea ufanicha wa hivi. Sio, umenielewa?
Hawa dawa yao ni kwenda sambamba.
Chumbani kwetu kunakuwa kuna sinki la hivi.
Ila mdogo wetu ukameshafanikisha sasa hizi unyama tu.
Unajiremba, unafanya nini? Balkoni yako pana kutoka nje, kutoka inakuwa hivi kwenda nje.
Hata akipaniki unyama.
Unaona pano pale kwenye ngazi. Alafu sasa mapicha kama haya tunaweka kwenye korido, nikikujengea kama ya Joy hii ni kabisa. Unaona sasa? Kwa mimi ndio maana nilikuwa nakwambia nisikilizie nipate hiyo hela hapa chumbani kwetu utakuwa hivi.
We, inatia hasira. Ya tamani ya kuzibua mkofi.
Kwa nikipata hiyo hela mama la mama, tunaweka mipango sawa. Ah, bwana unanichanganya mimi, mbona sikuelewi No bwana.
Hapo hawezi akaelewa.
Ah, nipe nauli yangu.
Futa futa futa. Eh?
Nauli shika ya 3,000 97,000 natuma. Hey, unatumaje nikwambia 97,000. Sasa unataka 100,000 yote sasa hivi. Naenda bafuni nikute hiyo 97,000. Aha. 97 100,000 mzima.
We laki. Laki ya nini?
97 nitafungue biashara. Yawe. Hapa ni kutoroka mdogo wangu. Dai, kadako na manager. Kwenda uoshe vyombo mdogo wangu. Ah, nimekosa. Wewe unakuwa msio wa staarabu, unabunda, unadanganya watu.
Sasa na nyie mablaza hapa tauni bila kufeki unafikiri utafanikisha?
Unajua kufeki maisha mdogo wangu.
Ndio umeyakanyaga.
Hata kama mmenidaka lakini na mimi nimejilipa.
Ila kamekoma leo safari wamekadaka ile voice.
Hata kama wamenidaka lakini na mimi nimezaba, nimejilipa.
Wewe Joy Inn shwa.